Mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV Handeni DC, leo hii tuko ndani ya viunga vya shule ya msingi Kabukunje. Na lengo hasa lililotuleta hapa ni kuja kumtembelea mwalimu wa kitengo cha elimu maalum, na tutazungumza naye mawili matatu, lakini tutakwenda moja kwa moja darasani, tutaweza kuona namna anavyoweza kufanya kazi, lakini namna anavyoweza kuwapa maarifa mbalimbali wanafunzi wa elimu maalum. Karibuni sana, ambatana nami sambamba, twende darasani tukajionee.
Huyu anaitwa Yasinta. Yasinta pia anaanza kujitahidi kidogo, japo bado yuko hatua ya kwanza, lakini anajitahidi. Naye anatoka namba 1, anakuja kila siku na kurudi kwa mguu. Yasinta, andika baba. Usifute, mbona? Haya. Vizuri, andika mama. Vizuri. Huyu hapa anaitwa Mwajuma. Mwajuma naye anaendelea vizuri, sasa hivi yuko hatua ya tatu. Akiendelea na juhudi tutamhamishia madarasa makubwa. Mwajuma, andika kaka. Andika kaka. Kaka. Andika dada. Dada, dada, dada. Nimesahau. Haya, andika mama. Andika mama. Vizuri, ila usiache nafasi sana. Sawa eh? Jamani, hili ni darasa la elimu maalum shule ya msingi Kabukunje. Wanafunzi ndio hawa wanajifunza, wanapata stadi mbalimbali. Na wasihi wazazi wenye watoto wenye shida mbalimbali wasiweke watoto nyumbani, kwani watoto hawa wanafundishika, na walipokuwa nyumbani walikuwa wamekaa tu wamezubaa, lakini baada ya kuja shule kila mtoto amechangamka, anafanya mambo makubwa na wanaweza. Hakuna kitu ambacho hawa watoto hawawezi kufanya. Kwa hiyo tunahitaji ili kuweza kuchochea ndoto zao, tuwasaidie watoto waje shule na wasome, kwani vitengo vipo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana shule ya msingi Kabukunje.
TRC Mzundu TV hakika
ni kisima cha maarifa.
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 Nikiripoti kutoka viunga hivi vya shule ya msingi Kabukunje iliyoko kata ya Kabukunje, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.